Kwa kweli. Eh bwana, ni hivi. Naitwa Kingwendu Kwetulie, mzee wa raha duniani. Eh bwana, jungu kubwa halikosagi ukoko. Watu huwa wanasema hivyo, hasa wazee wa zamani. Unaona bwana, nipo na grupu langu linaitwa Kingwendu Family. Ndani ya Kingwendu Family nina watoto nyuma wananifuata.
Alikuwa na nini na nini?
Alikuwa anapanga.
Mama yangu mtume roho yangu, panga la katia nyanya, katia kitunguu, anakatia roho za watu.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukiwa na family lazima uiangalie familia yako. Sasa basi, hii familia yangu hata kama sipo,
Wizi upo ndani ya serikali na unatakiwa ulipiwe kodi.
kanaitwa Mjumbe Mtata. Yeah! Kako vizuri ila kwa kweli Mjumbe Mtata usikose kufuatilia katika akaunti ya Kapipi kama kawaida, Kapipi OG ama Kapipi Comedy. Pata la duniani.
Faini ya kiserikali inatakiwa uitoe.
Subscribe vijana nao pata la duniani wamwagilie moyo wala zao, ila kwa kweli bebe Kapipi hena hena. Okay, pata la duniani, Mjumbe Mtata.
Bi mkubwa, nakuona umekaa kidwanzi.
Alafu sikiliza Konki, unakoelekea ni kubaya, tena kubaya haswa. Wewe umepata wapi ujasiri wa kumwambia mama yako amekaa kidwansi?
Mama sikiliza, usitake tuishi kinyonge kinyonge, hapa sio jela.
Hebu kwenda huko ukatafute kwanza hela.
Kwa bi mkubwa, baadaye basi.
Baby.
Tulia hivyo hivyo. Leta simu. Potea.
Nini shida?
Nimeibiwa simu.
Umeibiwa
Nimeibiwa.
sumu,
Simu.
simu. Oh, oh.
Ndio mwenyekiti.
Kwa hiyo umeibiwa simu.
Ndio.
Unaitwa nani binti?
Naitwa Fatuma.
Aliyekuibia unamjua?
Simjui.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Sasa na Fatuma, katika kijiji changu, kitongoji changu cha Ten Ten House, mjumbe wa nyumba kumi, balozi, sikujui na umeibiwa kwangu. Ehe. Wewe unakaa wapi?
Mimi ni mgeni katika eneo hili.
Kitongoji changu kina taratibu zake. Siwezi kumpokea raia bila kujua raia huyo ni nani, hapo raia mwenyewe wa kigeni. Hebu niambie, unajua faini ya kutokuja kujitambulisha kwa mjumbe?
Sijui.
Unajua? 250,000. Umemaliza siku ngapi?
Na siku 3.
Siku 3. Kila siku nitakupunguzia 50,000 50, 150,000.
Sawa, naomba ukanisaidie.
Faini ya kiserikali inatakiwa uitoe. Lete pesa mama, la sivyo nakupeleka huko jela. Maana umeibaka Tanzania, umembaka madaraka, umewabaka wajumbe. Lete 150,000, alafu ndio tutajua tunaanzie wapi kudai simu yako. Simu yako inapatikana kabisa.
Kwa sababu hiki ni kitongoji changu. Watoto wote watukutu nawajua. Shida zote nazijua. Nani mvuta bangi, nani mvuta karinya, nani mvuta gongo, nani mnya nje, mkojo wa kitandani, wote nawajua. Mpaka kina mama wajawazito nawajua. Mpaka wanawake wana wenye ukimwi nawajua. Yaani mpaka kina mama wadangaji nawajua katika kitongoji changu. Kwa hiyo niambie wewe hapa unanipa shilingi ngapi ya Kitanzania?
Na 50,000.
50,000. Kwa mbali naweza nikaipokea, lakini yani hapo kama naibaka Tanzania, yani naibaka serikali, yani naibia serikali kwa sababu kosa kila kosa shilingi 50,000. Huyu kojoa kitandani 50,000 kama ni mtu mzima, mtoto bahati mbaya. Sasa kwa mjumbe, baada ya kutoa 50,000 kuna taratibu hasa za kubarikiwa. Umejiandaje kubarikiwa? Kwa sababu kuna taratibu za kubarikiwa. Ukiwa mkazi wa mjumbe Mtata, lazima ubarikiwe mama.
Unisaidie kwanza nipate simu yangu.
Simu sio shida, shida ni kwamba upate baraka za sehemu unapotaka kukaa. Ubarikiwe na viongozi mizimu. Mimi nimeteuliwa na mizimu, sio binadamu. Yaani wale marehemu waliokufa ndio walionichagua mimi kunipa ujumbe, ubalozi wa nyumba 10. 10 10 house. Kwa simu yako itapatikana utakapobarikiwa. Tangulia mbele ulikoibiwa nikakubariki. 50,000 na baraka juu. Si mtoto mfupi mfupi hivi?
Mzuri.
Yaani mwanamke sio mwanamke, yani katika kati.
Yaani haeleweki.
Hapa. Nyumbani.
Ndio.
Mama Konki. Mama Konki.
Abe.
Ame, njoo hapa. Mjumbe wa 10 10 House nakutaka.
Kulikoni tena mzee?
Sio kulikoni. Yaani sio kulikoni. Yaani mjumbe wa 10 10 House. Tuna sheria zangu. Mwanao mwizi. Mwanao Konki mwizi. Yaani najaribu katika serikali yangu nijaribu kuweka mambo sawa, kila kitu safi. Lakini nashindwa kufanya kila kinachotakiwa kwa sababu ya tabia chafu chafu. Badala ya kuzaa watoto wa kuwasaidia katika maisha yenu, mnazaa watoto wa kuwaongezea matatizo. Kamwibia raia wa kigeni. Mama, nilikuwa sijakuuliza. Umeibiwa nini na nini?
Nimeibiwa simu mbili. Smart na Nokia.
Kapolwa simu. Mama alikuwa na nini na nini?
Alikuwa anapanga.
Mama yangu mtume roho yangu, panga. La katia nyanya, katia kitunguu, anakatia roho za watu. Sikia? Hiyo smart ni zile za wanapaka mate wanapuliza wanapeleka hivi.
Wanapeleka hivi.
Na hiyo Nokia ni wanaita viswaswadu. Mwanao kaiba lambalamba. Kaiba kiswaswadu. Kiswaswadu kapita nacho. Mwanao. Mama pole. Kiswaswadu na lambalamba. Tume. Mama tunataka simu.
Hivi wewe mjumbe, nikuuliza swali.
Swali, leta mali za watu.
Umezunguka kote, umeona mwizi yuko kwa mama, kwa Makonki tu.
Wewe unanielewa au unielewi? Leta simu za watu. Eh? Mama wewe umeibiwa hujaibiwa?
Nimeibiwa.
Wewe msichana muongo wewe.
Mwanao mwizi.
Yaani badala ya kuzaa mtoto akusaidie katika maisha yako, unazaa mtoto wa kuingizia shida. Inakuwa ni laana, yaani ya kidini na kizebwe. Kweli?
Umesema umetoka wapi?
Nimetoka Marekani.
Mjumbe. Unaleta vibwagizo.
Kosa hii. Hii kosa.
Sasa dada, umezunguka kote kule. Umemuona mama, yani mtoto wangu mie. Eh?
Mama Konki ndio kaja kuibia simu wewe.
Mjumbe kaniweka hapa. Hawezi kukosea pite pite kote huko aje agonge mlango wako.
Kweli eh?
Yeah.
Umeshaibiwa. Mjumbe karibu ndani.
Kweli kabisa umeibiwa simu?
Kweli kabisa.
Wewe umekosea ndugu yangu, hujaibiwa simu wewe.
Sijakosea.
Mama, nakuuliza uko serious kweli umeibiwa?
Niko serious na jambo langu nalo liingia mwenyekiti.
We mama, hujaibiwa hapa.
Nimeibiwa tena simu mbili mwenyekiti. Utaki kunielewa? Tena mtoto mwenyewe huyo hapa.
Mama sikiliza, huyu mtoto sio mwizi.
Huyu huyu na nguo zake hizi hizi hata hajabadilisha.
Huyu mtoto sio mwizi. Twende huko katafute mwizi wako.
Wewe mjumbe ulipoona tako ukasahau na kazi yako ya ujumbe. Wewe mjumbe au kiswaswadu kama nilichoibiwa?
Ah, tako alikuhusu. Twende huko. Twende mama kakubariki. Simu mwizi mwingine mbele huko.
Jamani, Koki kila siku nasema jamani, we Koki! Koki! Ah, jamani. Angalia sehemu ya kuiba. Watu wanatoka hadi Marekani unawaibia. Mwanangu, jaribu kuangalia sehemu nyingine ya kwenda kutega. Badilisha njia, afu unapoenda kuiba unamwangalia kwanza mtu. Sasa yule mtu katoka Marekani, je, ukipelekwa huko vyombo vya sheria huko tutasema nini sisi? Sio utaonekana mimi mama na mtoto wote watapeli.
Mama, hizi kazi kama kazi zingine.
Ndio, lakini uniangalie sehemu zingine za kwenda kuiba. Sasa umemwimbia mtu katoka mbali. Huyu mtoto atakuja kunishinda mimi, ataniua na pressure. Jamani.
Aya, we, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wizi upo ndani ya serikali na unatakiwa ulipiwe kodi.